I demand over you, boy. I demand over you, boy. Say I'm your woman, eh? Your superwoman. I demand over you, boy. You demand over me, oh.
Alhamdulillah. Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel hii. Mimi ni Zanzibarian Doll. You can call me Mariam, Mom. Anyway, karibuni tena kwenye hii channel, au kama ni mgeni, karibu. Usisahau kusubscribe, like and share if you like the video in the end. Sio lazima ufanye mwanzo. Just letting you guys know, it will just do me some good in my life. Anyway, this time around nitawaonesha how to stop your concealer from creasing. La muhimu ambalo utahitaji, tena ni muhimu sana usidharau, ni kumoisturize chini ya macho yako. Either utatumia primer ambayo ina oil base ama face oil ama moisturizer. Kwa hiyo kama ushapaka primer kwenye uso wako mzima, just moisturize chini ya macho kwenye ile sehemu ambayo unafanya ile mikunjuko, just to soften up your face kidogo. So kwa mimi nimetumia ile Farsali Unicorn Oil ambayo ina gold flakes, sijui kitu kama hivyo, but it's the duplicate. And then naingia kwenye foundation yangu after moisturizing under my eyes, but be aware kwamba napaka foundation sehemu zote kwenye uso mzima, lakini chini ya macho hapo nitaenda, yani sitopaka foundation moja kwa moja on top of hiyo chini ya macho hapo. What I'll do ni nitapitisha hiyo sponge yangu ambayo ina a little bit of foundation left over, then nitapitisha pitisha, but sitachukua foundation nzima nikai place under my eyes, kwa sababu pia ndo inayosababisha tukawa tuna mikunjuko and foundation hiyo concealer na foundation yako haiset chini ya macho because there is so much product chini ya macho. So the trick is ni kuweka less product as possible and blend it properly. So kustop concealer yako or highlight yako kucrease kutoka chini ya macho, kwanza jaribu kutumia concealer ambazo haziko too watery, si za maji maji, zenye oil base nyingi. So kwa mimi I prefer hii ya LA Pro Conceal kwa sababu kwanza ina dry really matte, alafu pia umeona nilivyoweka, sijaiweka yani straight under my eye, yani nimeweka kidogo, nimeipa nafasi, so nimeshuka kidogo chini ya macho, and then I'll take a beauty blender ambayo iko damp, ina unyevunyevu, nitaanza kublend hiyo highlight yangu concealer niliyoiweka hapo chini ya macho. Mind you, naanza kublend kwa kushusha chini kidogo, then napandisha juu, kwa sababu nataka kuavoid zile sehemu zenye mikunjuko chini ya macho yangu, ndo sana sana na kwa concealer inaganda mule alafu haikai uzuri. So unachotakiwa kufanya ni kuweka very little product kwenye maeneo hayo hapo. So mimi nita base highlight yangu na concealer yangu kidogo chini ya hiyo, and then nina kovu, so mind you utaona mistari kama imezidi, nilijichinja jicho, I'm too naughty for life. Ukishamaliza kublend hiyo concealer yako, highlight yako, chukua powder yako, kama ni banana powder, loose powder, compact powder, yoyote uliokuwa nayo, set uso wako, lakini usi bake. Yani if baking ni process nyingine and setting ni process nyingine. So ku avoid kufanya hiyo mikunjuko chini ya macho yako and everything, just eka hiyo powder kidogo for like 2-3 minutes, and then while umeiacha hiyo iset for like 2 to 3 minutes, mimi napaka powder on the rest of my face. Najua kwamba nikikisia muda kwamba nikipaka powder on the rest of my face, basi ile powder nyingine ambayo nimeiweka chini ya macho imesha set, so I'm gonna brush it off na nitakuwa nimeshamaliza my whole look. So it is that easy. First una moisturize, then unapaka concealer chini ya macho, and then try to avoid the areas ambazo unafanya hizo creasing sana, and then the last thing you do is spray your face with a good setting spray ya kutosha, and then that's it. So That is how I do it. Yani that is how I stop my concealer from creasing. I hope you guys mtajaribu and it will help you guys. And I hope you like this video. Give it a thumbs up and usisahau kusubscribe and stay tuned for my next video anytime soon. Love ya.